Kwamba familia za watu 17 walioaga dunia kwenye mkasa wa moto kwenye soko hilo wiki iliyopita zimekuwa katika hifadhi ya maiti ya Chiromo hapa Nairobi ili kutambua miili ya wapendwa wao. Miili yote imefanyiwa uchunguzi na madaktari wamebaini kwamba waliofariki walipata majeraha mabaya ya moto. Makori Ongechi ana maelezo zaidi.
Wingu la simanzi lilitanda na kuenea katika hifadhi ya maiti ya Chiromo mchana kutwa, wakati familia tofauti zilipofika kushuhudia uchunguzi wa miili ya jamaa zao, wengi wakiwa na majonzi wakati wakisubiri taarifa ya mkaguzi wa maiti. Watu hao walikumbana na mauti Alhamis wiki jana sokoni Gikomba baada ya moto kuzuka usiku wa manane. Kuna wale walioelezea masikitiko yao, wengi bado wasiweze kuamini uhalisia wa tukio hilo.
Tukaenda Mama Lucy tukamkosa. Sasa kuulizia hivyo hivyo tukaambia tukuja tuangalie huku Chiromo, tukampata huku.
Bibi yangu aliniamusa usiku akaniambia kunachomeka. Harakati zile za kuamka, nikaamuka kuangalia moto, nikaona hiyo moto ni mingi, nikamwambia twende. Hiyo harakati za kuenda, sijui tulipoteleana wapi. Tulikuwa na mtoto na mtoto bado.
Maafisa kutoka mashirika tofauti likiwemo lile la Msalaba Mwekundu, wengine kutoka mamlaka ya kukabiliana na mikasa nchini na maafisa kutoka kaunti ya Nairobi, wote wakishirikiana kuhakikisha kwamba waliofika wamepata ushauri kabla ya kuingia kutambua miili ya wapendwa wao.
From the government pathologist, what we have seen is consistent with injuries from fire.
Kati ya miili 17 ya watu waliofariki, 9 walikuwa wamechomeka kiasi cha kutojulikana na hivyo ikawa vigumu kuweza kuwatambua. Familia zote za waathiriwa zikijiwasilisha kufanyiwa uchunguzi wa DNA ili kuwatambua.
We as a team have decided unanimously we shall do scientific identification. That means we are going to use the DNA samples to be able to say that is one piece of the evidence. Where fingerprints were available, that will also be added into the equation of identification.
Mkuu wa kitengo cha uchunguzi katika chumba hiki cha maiti akibainisha kwamba itachukua kati ya wiki moja na mwezi mmoja kabla ya kutoa matokeo ya uchunguzi huo. Uchunguzi wa hii leo umebainisha kwamba wengi waliofariki waliaga dunia kutokana na maumivu makali ya moto, huku sasa familia zao zikilazimika kusubiri kwa kipindi cha hadi mwezi mmoja kabla ya kupata matokeo ya DNA. Makori Ongechi.